Hivi nataka ni kama mbea. Tumeona ushikaji wa Diamond na Jux umekuwa close sana. Kwa maana gani? Nitaka nisikie take yako nikoje, kwamba ina maana Jux bila Diamond mziki wake hauwezi kwenda, maana popote alipo Diamond sasa hivi Jux yupo nyuma.
Katika kwanza pongezi nimpe ni Jux. Jux kapambana sana. Unajua Jux alikuwa anamchukuliaga sana msanii kawaida poa poa, lakini tuseme ukweli kwenye Enjoy Diamond imempa boost kidogo. Yaani Diamond amemboost sana kidogo. Alafu baada hapo alikuwa anatoa ngoma baada ya ngoma, kitu baada ya ngoma. Sasa ukishatoa ngoma baada ya ngoma, ukifanya tu kitu kizuri kwa Tanzania, wakakuona back to back, unajua kabisa yuko serious. Kuna kijiji chako tayari unakiteka. So Jux alikuwa ni msanii wa kujitenga tu, kukaa mwenyewe ndani, kujifungia. Lakini kaona kumbe haya sio maisha. Nitakuwa nitoke, nionekane, ni roll na wenzangu, nionekane huku na huku. Ndio maana sasa hivi anafanya. Na crew yake ni akina Diamond. Ingekuwa crew yake ni akina Alikiba, basi ungemuona na akina Alikiba. Lakini Jux alikuwa msanii wa ndani, sasa hivi katoka, na unapomuona Diamond na yeye yupo. Na kwa sababu anafanya vizuri, lazima Diamond naye angalie ni mtu gani ana roll naye. Lazima niangalie mtu ambaye anafanya vizuri, sio mimi tena ndo nimbebe, basi tubebane. Ndo anachokifanya sasa hivi Jux.
Kwa hiyo ametumia akili kukaa na Diamond karibu.
Yeah, Jux yaani apongezwe kwa kweli, amefanya vizuri sana. Sio sawa na zamani alivyokuwa na Vanessa.
Sema katisha pia kwa shemeji yetu Priscilla.
Priscilla naona kama amekuja kinani kimkakati.
Unamaanisha nini?
Kama amekuja kufanya biashara, yule amekuja kimapenzi kufanya biashara.
Uhusiano yamekuwa strong. Sasa hivi binti hataki kabisa kukaa Nigeria. Nigeria Bongo, Nigeria Bongo.
Katika kitu tumpe heshima ni Jux jamani. Kumfanya yule binti awe anaenda Nigeria wiki moja, wiki moja yuko Bongo, ni mpunga mrefu sana unatumika pale, alafu haji peke yake. Ana chawa wake naye yuko Nigeria. So nataka niwape exclusive. Bwana, kwanza mwaka huu tuna ndoa ya Jux na Priscilla. Yaani kama mlikuwa mnategemea sijui Jux anakuwa kama Diamond, pale Jux kapenda jamani. Kafa kaoza. Alafu wale mlikuwa mnawaambia oh Jux bisho, atuapi watoto mimba, ajui ana mtoto mpaka umri ule, inakuwaje mwanaume rijali kweli una mtoto? Na wadokezea Priscilla sasa hivi ni mjamzito. Inapigwa ndoa, alafu mtashangaa sasa hivi anajifungua.
Acha. Ana nini?
Amebarikiwa na wakwe, yani wakwe wa Priscilla wamemkubali Jux kwa 100%.
Kwa hiyo Priscilla sasa hivi mjamzito.
Mjamzito.
Wewe nani amekwambia?
Hizo ni za ndani kama mbea nawapa. Priscilla ni mjamzito.
Ah, Jux kaweza.
Sasa hivi anatapika matembele, akila dagaa. Yani anasikia kichefuchefu mara kwa mara. Angalia sasa hivi zile batabata zimepungua za kwenda klabu usiku, sasa hivi hafanyi kwa sababu anaogopa kutoa siri, ila sisi wa Mbeya tunazo za ndani.
Priscilla yule kaweza, wengine wamepita pita pale kwa Jux kama yeye Priscilla kameja kuna.
Walikuwa wanamsababishia kaka yetu aonekane mgumba.
Ah.
Sasa Priscilla kawaonyesha kwamba mimi nampa mtoto.
Kumbe. Vanessa Mdee alifeli wapi?
Vanessa naye ni mjanja mjanja. Alikuwa anaangalia Jux kipindi hicho cha kina Vanessa, alikuwa hayuko social, hawezi kukuchengamana hata na mpenzi wake. Vanessa alilalamika unamtumia message saa 12 anakujibu saa 6 mchana. Sasa ile ilikuwa haiko sawa. Hata Jux naye alikuwa na stress kuna kipindi.
Ah, kumbe.
Zinawaua sana. Bipolar inawaua sana. Ugonjwa wa akili unawaua sana wasanii wengi.
Ulikutana nayo ile post ya Wolper baada ya kupost kwamba sasa hivi yeye hayuko kwenye ndoa na anafukuzia sasa hivi divorce na nini, waachane kabisa. Kwanza ile ulichukuliaje kwanza? Maana wengine wanasema labda alikuwa mapicha picha, sio mara ni kiki, si Wolper kama unavyojua Wolper ni mtu wa makiki kiki.
Kwanza nilipoiona nikasema kwa hiyo Rich Mitindo amefanya na Wolper wamefanya kukamilisha yale maneno ambayo wanasema Watanzania. Unajua tumeshazoea kusema kwamba mapenzi ya mbali, yani mtu yuko China na uko Tanzania eti kuna mapenzi hapo, kiukweli ni changamoto. Kwa hiyo mimi nilivyoona tu nikapigia tiki kwamba haya mapenzi yana changamoto kwa sababu ya umbali. Kama Rich Mitindo atakuwa shughuli zake zinafanyika China, most of the time atakuwa China. Na yeye Wolper shughuli zake ziko hapa Tanzania, most of the time atakuwa Tanzania. Sasa wanakutana vipi kama wazazi? Unajua nyumba ili ikamilike inatakiwa iwe na baba, mama na watoto. Kama ina mama na watoto au baba na watoto, lazima inakuwa na dosari. So ndivyoona vile nikasema bwana waachane tu, kama mfikia mwafaka wa kuachana waachane, kwa sababu tunajua kabisa watu walikuwa wanategemea kujua kabisa ile nyumba ni ya nani. Kama Wolper na Rich anaachana, ile nyumba ni ya nani? Tumethibitisha ni ya Wolper.
Nani amekuthibitishia wewe kwamba ni yao?
Wewe umeondoka umeacha watoto na mama. Hujaondoka ungetakiwa useme bwana mimi ondokeni nyie mniache, au mimi nawapangia sehemu nyingine niachieni kwenye nyumba yangu.
Lakini tumeona Rich ndo anaondoka anawaaga watoto pale, anaacha watoto na mama, lakini tukasema sawa, kwa kazi anazofanya Rich Mitindo anaweza kumiliki ule mjengo.
Rich si anafanya biashara China huko.
Kabla ya Wolper basi angekuwa hata na nyumba.
Si walijenga pamoja ile?
Hapana.
Eh?
Hawatoboi.
Kwa hiyo unaweza kuniambia ile nyumba amejenga Wolper peke yake?
Wolper peke yake, yani kwa mwanaume kama Rich kuweza kumiliki ule mjengo tu kwa akili yake mwenyewe, ukimwangalia alivyo yuko kwenye eji ya ujana ujana, kiukweli mimi sikubali.
Kwa maana hiyo kwenye mtu mpambanaji kwenye familia, dress code zile za Rich zinaonekana kwamba huyu bishotu hawezi kujenga wala sio mpambanaji wala.
Na wanaokuaga hivyo hawanaga maendeleo. Kwa hiyo at least amempata Wolper, unaona kampa heshima fulani. Yeah.
Okay. Na hii historia kwamba alikuwa anasema sio Rich sio ana mtoto mwingine huko China, sio amezaa na mdada mwingine.
Yeah, nimeisikia pia amezaa. Ndio maana nasema mapenzi ya mbali lazima tu. Wewe unafikiria Rich anaweza kukaa bila kukuchikuchi mwezi mzima? Lazima. Ndio maana unaona kuna kesi za watoto wa nje ya ndoa. Na tukumbuke jamani, Wolper na Rich wamefunga ndoa kabisa. Mimi nahisi ile ndoa Wolper tu ndo alilazimisha.
Ikitokea kama Rich kagoma kutoa talaka, si wanasema ile Wolper alisema ameenda mahakamani sio
Yeah. Ameenda mahakamani anaomba talaka. Sawa, lakini mwanamke hakutaki. Wewe utakataa kutoa talaka, lakini mwanamke hakutaki. Wolper hamtaki.
sheria ya ndoa ya dini ya Kikristo, maana walifunga Kikristo kabisa kanisani.
Kikristo kabisa, mkataba hiyo tunaita. Lakini ndoa mwanamke amefikia mwafaka, amesema nimekaa na mwenzangu tumefikia mwafaka tuachane.
Mimi Rich sitaki sasa.
Hutaki vipi?
Mimi nataka tuendelee kuishi.
Mimi nimefika na mimi na wewe una mtoto wa nje ya ndoa, ina maana umenisaliti, mimi sihitaji kuendelea na wewe.
Hizo si ni emergency zinatokea kwa wanaume tu.
Hamna emergency kwa Wolper bwana. Wolper anakosa nini mpaka kutegemewe Rich umfanyie emergency kama hizo? Ndo mambo haya, labda afanywe Zuchu, Zuchu ndo anatakiwa aelewe mambo ya emergency. Lakini mpambanaji pale ni Wolper.
Sasa mimi Rich king'ang'a, siondoki, nataka tulee watoto, siondoki.
Basi atatimuliwa kwa mapanga.
Na hapa tumejenga wote.
Yule tunaenda kumtoa na kibao kata. Sisi kama timu Wolper tunaenda kumtoa na kibao kata. Ataondoka.
Nimegoma pamoja na kwamba Wolper ameandika barua kutoka kwenye Instagram, akaona anapanda ndege kutoka China na kuja nyumbani.
Alafu unajua katika msanii ambaye atakagi utani kwenye maisha yake halisi ni Wolper. Wolper anaga mchezo. Akishasema no ni no. Akisema yes ni yes.
Okay.
Kwa hiyo Rich Mitindo, kama umekataliwa baba, usiwe king'ang'a kama Zuchu, ondoka, muache dada wa watu ale maisha yake. Ushamsaliti, unataka nini tena? Akutaki, unakuwa king'ang'a. Mwanaume king'ang'a.
I say Rich ndugu yangu, unajua Rich mimi rafiki yangu sana, nisamehe, niko kazini. Sasa nitafanyaje sasa?
Ndio nakwambia mpe taarifa Rich, acha kuwa king'ang'a.
Kwa hiyo Rich king'ang'a
King'ang'a kabisa. Yaani tena ule Pro Max. Kwa sababu umefukuzwa, afu kesho yake tunamuona tena anaenda kuwaaga watoto.
hajafukuzwa.
Hiyo sasa ushafukuzwa mpaka mtandaoni, si tumeshaona hadharani.
Lakini Yesi amerudi bana kuja kuona familia yake, watoto wake.
Mwanamke hakutaki. Yaani wewe unaweza ukawa pale unaambiwa jamani nyumba ile haikutaki, lakini wewe unakazania kwenda tu. Rich.
Jamani, Carrymastory anasema Rich Mitindo ni king'ang'a.
Punguza ung'ang'a.
Umeshafukuzwa.
CARRYmastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.